Shukuru kwa kupata ushindi hii leo katika mchezo wa dabi. Tunawapongeza wachezaji wetu wa Simba Queens pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla. Haikuwa rahisi, lakini tumefanikiwa kuchukua alama tatu. Ushindi wa leo tulihitaji sana kwa sababu kuu nne. Sababu ya kwanza, tulihitaji kulipiza kisasi katika mechi ya Ngao ya Jamii mwezi mmoja uliopita walitufunga kwa mikwaju ya penalti. Sisi tunaamini kwamba hawakutufunga kwa sababu ya ubora. Wachezaji wetu wengi hawakupata nafasi ya kucheza, na hata wale ambao walipata nafasi ya kucheza walikuwa frustrated. Unaambiwa mara unacheza, mara hauchezi, mara una kibali, mara hauna kibali, mara imekwenda, mara imerudi. Kwa hiyo mchezaji mara anaingia uwanjani, mara anatolewa, yani ikawa ni vurumai. Matokeo yake mpinzani wetu akaweza kunufaika na huo udhaifu wa nje ya uwanja na hatimaye akapata ushindi. Tukasema kwamba sisi ni people, tutakutana kwenye ligi, tutakwenda kuonesha kwamba sisi ni bora dhidi yenu, na leo tumeonesha hilo. Sababu ya pili ambayo ilikuwa imetupa nguvu ya kupambana leo tushinde ni kwamba tulitaka kumisolate mpinzani wetu, kumuondoa kabisa kwenye mbio za ubingwa. Ukitazama msimamo hivi sasa baada ya ushindi wa leo tuna alama 9. Tumemwacha mpinzani wetu kwa alama 9. Alama 9 hawezi kutufikia hata iweje, hata iwe vipi. Tunafahamu mpira una maajabu wake ya Mungu mengi, mpira unadunda, lakini hawezi kutufikia kwenye alama 9. Tafsiri yake ni kwamba Yanga Princess ama nyuma mwiko Princess, hawa nyuma mwiko ni wanaume, wanawake wanakuwa ni mwiko nyuma Princess. Hawawezi kutufunga, hawawezi kutufikia. Na kwa mantiki hiyo ni kwamba tumeshawaondoa kwenye mbio za ubingwa. Kwa sasa mpinzani wetu mkuu katika ligi ya wanawake anabaki kuwa JKT Tanzania, ndio huyu ambaye tunahangaika naye. JKT Queens ndio hao hao ndio tunahangaika naye katika ligi hivi sasa. Kupata ushindi hii leo ni kwa sababu tumekuwa na mwendelezo mzuri. Tumeshinda mechi tatu, tulihitaji kushinda mechi ya 4 katika ligi kuu ya wanawake. Na sababu ya mwisho ni kwamba hivi sasa taasisi yetu kwa maana Simba Sports Tanzania tuko katika rhythm nzuri, tupo katika mwelekeo chanya. Simba senior team inafanya vizuri na Simba Queens inatakiwa kufanya vizuri ili mwana Simba ajisikie amani na raha kote kote. Akigeuka huku Simba inafanya vizuri, akigeuka huku Queens wanafanya vizuri, mwana Simba anatembea kwa amani. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kupata ushindi. Lakini sababu nyingine ya mwisho ni kwamba Yanga Princess ama mwiko nyuma Princess hawajashinda hata mchezo mmoja tangu kuanza kwa ligi, na tukasema wazi hatuko tayari kuwaona ama kuona nyuma mwiko Princess ama mwiko nyuma Princess wanapata ushindi wa kwanza kupitia Simba Sports Club. Kwa leo ilikuwa ni siku ya kumwangamiza, na la mwisho kabisa matokeo ambayo ameyapata mwiko nyuma Princess kwenye uwanja wa KMC, ya kwanza alipata sare, ya pili amefungwa. Ndiyo aina ya matokeo ambayo watayapata nyuma mwiko wenyewe. Sasa tuliwaambia mateso yanayopitia Princess ndio watakayopitia na wao katika uwanja wa KMC.
Hizo mechi tatu alizocheza,
Hilo ni trailer la Kihindi, movie kamili watakuja kukutana nalo wao wenyewe.
hizo mechi tatu alizocheza zote wakatoa sare hii ya
Wasingeweza kutufunga hii lazima ndugu zangu waandishi mnielewe, wasingeweza kutufunga Yanga Princess kwa sababu wachezaji waliosajili ni wachezaji ambao sisi tuliwaacha. Sasa uweze kuwa na mchezaji second hand alafu utegemea upate ushindi mbele ya Simba Sports Club. Yaani sitaki kutaja majina, lakini wana wachezaji kama watatu hivi ama wanne ambao sisi tuliwaondoa kwamba kiwango chako mama hakitoshi tena kuendelea kuitumikia Simba Queens. Nenda kaangalie maisha. Wao ndio wamewachukua na mmoja ndio nahodha wao. Sasa inawezekanaje? Yaani inawezekana, sijui mnapata concept eh? Mtachambua vizuri hiyo kesho eh?
na ni kama vice versa hivi.
Yaani wachezaji ambao sisi tumewaacha hatukuona kama wanaweza kuisaidia Simba Sports Club, wao wakawachukua. Maana yake ni kwamba wamechukua second row material.
Haiwezekani wakatufunga, haiwezekani wakapata hata sare mbele ya Simba yetu, tumewafanya vibaya. Mechi ya nne Yanga Princess hawajashinda, haleluya! Hawajui nini maana ya ushindi, na wasipojiangalia wasishinde hata mchezo mmoja. Mwaka huu kweli.
Malengo yapo vipi? Malengo
Malengo ni ubingwa baba. Simba Queens waga tunaga malengo mbadala, ni Simba Queens. Naambiwa muda umeisha, ambaye hajaridhika tukutane nje.
Twende nje.
Kia amani na raha kote kote. Akigeuka huku Simba inafanya vizuri, akigeuka huku Queens wanafanya vizuri, mwana Simba anatembea kwa amani. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kupata ushindi, lakini sababu nyingine ya mwisho ni kwamba Yanga Princess ama Mwiko Nyuma Princess hawajashinda hata mchezo mmoja tangu kuanza kwa ligi, na tukasema wazi hatuko tayari kuwaona ama kuona Nyuma Mwiko Princess ama Mwiko Nyuma Princess wanapata ushindi wa kwanza kupitia Simba Sports Club. Kwa leo ilikuwa ni siku ya kumwangamiza, na la mwisho kabisa matokeo ambayo ameyapata Mwiko Nyuma Princess kwenye uwanja wa KMC, ya kwanza alipata sare, ya pili amefungwa. Ndiyo aina ya matokeo ambayo watayapata nyuma mwiko wenyewe. Sasa tuliwaambia mateso anayopitia Princess ndio watakayopitia na wao katika uwanja wa KMC.
Hizo mechi tatu alizocheza.
Shukuru kwa kupata ushindi hii leo katika mchezo wa dabi. Tunawapongeza wachezaji wetu wa Simba Queens pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla. Haikuwa rahisi, lakini tumefanikiwa kuchukua alama tatu. Ushindi wa leo tulihitaji sana kwa sababu kuu nne. Sababu ya kwanza, tulihitaji kulipiza kisasi. Katika mechi ya Ngao ya Jamii mwezi mmoja uliopita walitufunga kwa mikwaju ya penalti. Sisi tunaamini kwamba hawakutufunga kwa sababu ya ubora. Wachezaji wetu wengi hawakupata nafasi ya kucheza, na hata wale ambao walipata nafasi ya kucheza walikuwa frustrated. Unaambiwa mara unacheza, mara hauchezi, mara una kibali, mara hauna kibali, mara imekwenda, mara imerudi. Kwa hiyo mchezaji mara anaingia uwanjani, mara anatolewa, yani ikawa ni vurumai. Matokeo yake mpinzani wetu akaweza kunufaika na huo udhaifu wa nje ya uwanja na hatimaye akapata ushindi. Tukasema kwamba sisi ni people, tutakutana kwenye ligi, tutakwenda kuonesha kwamba sisi ni bora dhidi yenu, na leo tumeonyesha hilo. Sababu ya pili ambayo ilikuwa imetupa nguvu ya kupambana leo tushinde ni kwamba tulitaka kumisolate mpinzani wetu, kumuondoa kabisa kwenye mbio za ubingwa. Ukitazama msimamo hivi sasa baada ya ushindi wa leo tuna alama 9. Tumemwacha mpinzani wetu kwa alama 9. Alama 9 hawezi kutufikia hata iweje, hata iwe vipi. Tunafahamu mpira una maajabu wake ya Mungu mengi, mpira unadunda, lakini hawezi kutufikia kwenye alama 9. Tafsiri yake ni kwamba Yanga Princess ama nyuma mwiko Princess, hawa nyuma mwiko ni wanaume, wanawake wanakuwa ni mwiko nyuma Princess. Hawawezi kutufunga, hawawezi kutufikia, na kwa mantiki hiyo ni kwamba tumeshawaondoa kwenye mbio za ubingwa. Kwa sasa mpinzani wetu mkuu katika ligi ya wanawake anabaki kuwa JKT Tanzania, ndio huyu ambaye tunahangaika naye. JKT Queens ndio hao hao ndio tunahangaika naye katika ligi hivi sasa.